Maandiko matakatifu tunapata kufahamu juu ya Utatu Mtakatifu. Na leo ningependa Mkristo mwenzangu, mpendwa Mkristo, nikuletee sehemu ya maandiko matakatifu ambayo nayo pia inatuonesha juu ya Utatu Mtakatifu. Na sehemu hii inatoka katika Injili ya Mathayo sura 28 haya 18 na haya 19. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote na mpaka mwisho wa nyakati. Mpendwa Mkristo, sehemu hii ya maandiko matakatifu ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Yesu aliyekuja kutufundisha ili tumjue Mungu. Na hapa Yesu Kristo anatamka maneno ambayo yanadhihirisha wazi kwamba Mungu yupo mmoja ila katika nafsi tatu. Nipende kukualika mpendwa Mkatoliki, katika imani yetu hii tafakari pamoja kila mara, kila wakati kwamba imani yetu katika Utatu Mtakatifu ni imani ambayo ipo katika msingi imara na ni imani ambayo ni ya ukweli kabisa, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe ametufunulia hayo, yeye ambaye hadanganyi wala hadanganyiki.